Kwa hiyo tunaona kama matukio ya moto yamekuwa ni mengi kipindi hiki, kipindi cha jua kali na upepo kidogo, au sivyo?
Ndio.
Kwa hiyo mimi nilikuwa nawaomba wenzangu, wakati ambapo tunapika, hususan sisi tunaopika kwa kuni, tuwe waangalifu kuepuka haya maafa ambayo yanaweza kujitokeza, kwa sababu kama tunavyoona na ni rehema zake Mwenyezi Mungu, hakuna ambaye amejeruhiwa kwenye hili tukio hili.
Sawa sawa. Kabisa kabisa, naam, hakuna shaka,
Pia ni la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Lakini pia tufahamu kama ni mitihani nayo ya Mwenyezi Mungu, akishakuipanga
haiwezi kuepuka, haiwezi kuepukika.
haiwezi kuepukika. Binadamu kama binadamu kukaa chini ya mti hapa na watoto kwa kweli sio jambo zuri.
Naam,
Ndio maana serikali nikasema nifike, tuje tuwaone, alafu tujue kitu gani ambacho tutaweza kuwasaidia, at least muweze kujistiri ndani ya hii wiki.
ndio.
Wakati huo na we mwenyewe unachakarika kuangalia hizi juhudi. Mimi naamini Mheshimiwa Sheha, katika maeneo yote jamii inakuwa inaishi vizuri tu. Kwa hiyo ambianeni jamii, at least muchangane changane, alafu na mimi na mkurugenzi tutaangalia nini tuweze kuwasaidia kwa hicho ambacho mmekipata, ili wenzetu waweze kustirika na wao.
Alhamdulillah.